Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ikiwa leo ni siku ya Jumanne na Januari 21, niko hapa kwenye moja kati ya vikundi vikubwa sana vya watu na wapenda soka ambao wanakaa wanakutana kwa ajili ya kujadili mpira wa miguu, na hapa si pengine bali ni Karume. Na kama unavyoona huu ni umati wa watu, na lengo kubwa ambalo limewafikisha mahali hapa ni kujadili soka. Na mimi kama mwanamichezo mwenzao leo nimeamua kukita kambi maeneo haya kwa ajili ya kujadili moja kati ya kitu kikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na kwa Watanzania kwa ujumla, ambapo jana klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza imemtangaza Mtanzania mwenzetu nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ally Samatta kama mchezaji ambaye wamemsajili mshambuliaji pale katika klabu yao akitokea klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji kwa mkataba wa miaka 4.5. Nia kubwa iliyomfikisha mahali hapa ni kutazama sasa hiki ambacho kimemkuta Samatta kwa wakati huu na kwa muda huu. Je, ni sahihi na mambo mengine ambayo tunaweza tukayazungumza. Safari ya Mbwana Samatta kuanzia pale Mbagala Market ambako sasa hivi inafahamika kama African Lyon kwenda TP Mazembe, KRC Genk mpaka leo hii tunamwona katika ligi kubwa na pendwa zaidi duniani. Na pembeni yangu hapa niko na Jabil Musa. Huyu ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha wapenda soka wa hapa Karume. Labda nikianza naye Jabili ataniambia, ukitazama Aston Villa iko nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu England yenye timu 20. Ukiangalia Samatta, Aston Villa ni klabu sahihi kwa Samatta?
Watanzania wenzangu, nikisema Samatta, sema Tanzania. Samatta! Ya, hiyo inasaidia kuona ni jinsi gani tumepokea sisi Watanzania wenzake na kaka zake na ndugu zake katika masuala ya kimichezo zaidi kuliko hata shirikisho lenyewe la mpira wa Tanzania kupokea zaidi kama sisi, kwa sababu sisi tumekuwa wadau wakubwa sana kumzungumzia mpira wa miguu, na mpira ndio unakuwa na wadau wengi sana hapa nchini Tanzania tofauti na nchi nyingine. Yaani Tanzania tumekuwa wa kwanza kupenda mpira kwa sana wa miguu. Kwa hiyo kwenda Sevilla pale Samatta imekuwa ni chachu kubwa sana ambayo sisi itatuletea mafanikio makubwa ya kuweza kuangalia na vijana wengine tena kujifunza, kuweza kuongeza kasi, kwenda kushiriki nao au kwenda kushindana katika kuelekea katika mashindano makubwa ya kimataifa na ligi ya Uingereza kiujumla. Kwa hiyo kwa swala hili la Samatta, mimi binafsi nimelipokea sana kwa roho nyepesi, nyoyo nyeupe na roho nzuri sana. Na muombea tu Mungu ampe pumzi ya kutosha. Sina tofauti, sina comment na uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa sana na ni mchezaji ambaye mimi binafsi kaniongezea kuwa na timu nyingine ya kupenda. Nilikuwa naanza kuipenda Manchester United. Kwa hiyo kwa Uingereza sasa hivi nimeongezewa na timu nyingine ya kupenda. Kwa hiyo ninashukuru kwa Samatta kuniongezea timu zaidi ya mbili. Hata Genk sitaisahau kuisupport, lakini itakuwa ni timu yangu ya tatu. Lakini kwa Samatta mimi namsupport sana na ninamtakia kila la heri, na Watanzania wote tupokee kwa njia ya kumsupport na njia ya kumtukuza. Tuombe na wengine akina Msuva, wengineo waende wakafanye mambo mazuri sana, watoke, kwa sababu ni mmoja wa mchezaji ambaye naye ameonyesha njia, akina Hemedi Mau. Kwa hiyo mimi naomba kwamba tumpokee Mtanzania mwenzetu na tumsapoti kwa kumuombea Mungu. Kwa hiyo mimi nasema ni sahihi kabisa na anahitajika kwamba tumuombee aongeze tu juhudi zaidi, atafute kikosi cha kwanza, wachezaji 11 wanaanza, ili mimi nikisikia Manchester anacheza na Aston Villa, mimi binafsi nitafarijika sana na nitaenda kumshangilia yeye, nitaisahau Manchester.
Baada ya kumsikia mchangiaji wa mada ya kwanza kabisa akizungumzia kwamba kama pale Aston Villa alikotua Samatta ni sehemu sahihi kwake, na tumemsikia na wote tunaamini kwamba ni sehemu sahihi kwa sababu hakuna ndoto kubwa zaidi katika soka kama kucheza ligi kuu ya nchini England. Labda nirudi kwako kwa upande wangu huu. Ukiangalia Samatta ameanza Mbagala Market kipindi hicho kabla hata haijapanda ligi kuu, ilikuwa inaitwa Mbagala Market ambayo sasa hivi ni African Lyon. Akatoka amekuja Simba. Simba amecheza nusu msimu. Ameenda TP Mazembe, timu ya tatu. Ametoka TP Mazembe amekuja Genk. Genk kwa mafanikio makubwa, yani amekuwa ni mtu ambaye akitoka moja harudi sifuri, anakwenda mbili, anakwenda tatu, anakwenda nne, anakwenda tano. Wewe unazungumziaje huu uhamisho wa Mbwana Samatta?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimsapoti Samatta kwa kile alichokifanya, kwa sababu kila ukijaribu kufuatilia nyayo zake pote alipopita kaacha mafanikio makubwa. Tunapomzungumzia Mbwana Samatta akiwa ndani ya TP Mazembe, anaenda anatengeneza utawala wake. Tunaona anambadilisha jina kutoka Samatta anaitwa Samagoli. Anatoka hapo anakwenda Ubelgiji kwa klabu kubwa ambayo wamepita kina Benteke, Wamepita na wengine wengi. Kama sijapoteza kumbukumbu, Benteke anatoka pale, Genk ameacha mfunga goli 10, lakini leo unaangalia rekodi inambeba Samatta. Ametengeneza rekodi nzuri, katengeneza CV nzuri ambayo leo hii imempeleka sehemu ambayo ni sahihi kwa mwanzo, lakini ni njia kwenda sehemu nyingine. Leo hii tunamzungumzia Samatta ambaye ameenda Aston Villa. Aston Villa aliyokwenda striker wake kaumia msimu mzima, ina maana hachezi. Kwa ina maana kwa vyovyote vile Samatta lazima aingie kwenye kopi moja kwa moja, Samatta lazima apate namba moja kwa moja. Cha msingi ni juhudi na kumuombea asipate majeruhi, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinarudisha watu nyuma.
Nyuma. Messi, Ronaldo ni wachezaji ambao wale wanaamua timu ishinde. Yaani yeye kama yeye mchezaji peke yake anaweza akaamua kwamba leo Juve inashinda, leo Barcelona inashinda. Na asipokuwepo unasema hapa leo kweli Messi au Ronaldo hayupo. Je, Mbwana Samatta anaweza akawa na hicho kitu ndani ya klabu ya Aston Villa kwamba siku akimiss Aston anasema tumemiss striker wetu hapa.
Ndiyo anaweza, kwa sababu ana maamuzi ya kikatili Mbwana Samatta. Kama kuna baadhi ya mechi umefuatilia, mimi bwana, baadhi ya mechi nilikuwa namfuatilia, alikuwa anaweza kupindua matokeo hata dakika za salama. Umeona? Yaani ni mtu ambaye anafanya kitu nakiona kabisa. Kuna goli kama niliangalia na Liverpool ile pale alipiga heda ya kichwa.
Ni mtu
Lile goli nadhani inaweza kuwa ndio ikawa tiketi yake kwenda pale Aston Villa, kwa sababu ilikuwa ni goli ambalo ukimwangalia ni mtu ambaye alijipozisi katika namna, alionekana ni mfupi lakini aliruka kama Cristiano Ronaldo.
kwanza hakuna aliyejua kama angefunga. Na wenyewe wameposti
Nadhani wote tulimuona alivyoenda hewani. Anapiga heda na washangaza wa Liverpool. Kocha anashika kichwa Liverpool.
Unajua, kwanza tuna faida kubwa sana juu ya Mbwana Samatta, japokuwa wengi wanatuwakilisha katika michezo tofauti tofauti, lakini Mbwana anatufundisha kitu tofauti, anatupa faida tofauti. Mbwana tangu anaanza mpaka alipofikia, nafikiri kuna mataifa yanahangaika, wakiwepo Wanyarwanda kutangaza nchi yao kwenye EPL, kwenye La Liga, na wanalipa hela nyingi.
naona hata kwenye jinsi yako.
Umeona? Mfano mzuri huyu rais huyu anahangaikia nchi yake. Kwa ukikiangalia hiki kitu kwa fursa ambayo ametupa Samatta, sasa hivi hata ukiingia ukurasa wa Aston Villa, karibu Samatta, yani tayari ni Kiswahili.
Kiswahili kile ya
Yani tuna kitu ambacho tumekiongeza. Mimi na imani kwa maombi yetu sisi wa Tanzania wote, Aston Villa haiwezi kushuka daraja,
Sana sana sana.
kwa sababu tunaomba usiku na mchana, tunamwombea Samatta. Tukimwombea Samatta afanye vizuri, ndio kufanya vizuri kwa Aston Villa na kwa Tanzania kwa ujumla. Kesho na kesho kutwa atoke kijana mwingine aende bila ya vikwazo ambavyo vilikuwa vinawekwa, kwa sababu watakuwa wanatuamini tayari sisi tunaweza. Kwa hiyo ni fursa ya pili. Pia tumeona Wabelgiji walikuwa wanatamani kuja Tanzania au wamekuja kupitia Mbwana Samatta kuja kuangalia kuna nini Tanzania
niliona kwenye moja ya mechi ya kimataifa wanakuja, tumekuja kwa ajili ya Samatta.
kwa ajili ya Samatta. Kwa hivyo tutaona Waingereza wasioijua Tanzania watakuja Tanzania na kujua rasilimali za Tanzania na tamaduni zetu, kujua kwamba kuna nini Tanzania, Tanzania ni wapi.
Tia ajabu.
Yaani bado kuna watu hawajui Tanzania yani. Kwa hiyo sasa tayari umeona watajifunza Kiswahili tu. Kama wamemuimba Mazembe, wakamuimba Genk, sasa hivi tunaenda kumuimba Uingereza. Alafu nafikiri tutakuwa watu wa kwanza kwanza kidogo kwenda kuangalia mechi za Aston Villa.
Mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana Mbwana Samatta, na katuhamasisha kwa kweli, na katupa njia kubwa sana kwa Mbwana Samatta kufika pale. Kwanza tunamuombea sana kwa Mungu, inawezekana katua hapo, japo mimi ni Liverpool.
Sasa utamani kumuona akiwa pale Liverpool kwa timu
Na inawezekana kwa sababu kwa uwezo waliokuwa nao na jitihada za watu wa England ambao wanaangalia maforward ambao na winga ambao wenye uchu, Mbwana anavyo vigezo. Anavyo vigezo vizuri tu, kwa sababu hata yule nani yule Klopp alimwangalia alipofunga lile goli, alisema da
hivi akati Ali admire.
alimtamani awepo pale, ila sasa ndo
So, mimi nilikuwa kwenye ile mechi siku ile kwa sababu wakati ile ilikuwa ni goli la kona
naam, ilikuwa ni cross
Kona.
inapigwa, kwanza Samatta hakuwa pale, alichomoka huku nyuma sana huku akaja, hakuna mtu aliyetegemea kama Samatta angeucheza ule
kama anaweza akaukuta ule mpira, lakini alidrive vizuri akaenda akauchop ule mpira Ikawa nyavu, japo walileta magumashi lakini ndio hivyo.
akauchoka na ukaingia. Ulijisikiaje sasa kama mshabiki wa Liverpool?
Na niliumia sana.
Mtoto wa nyumbani ana
Niliumia sana kwa sababu kwanza niliacha Liver nikawa kwa Samatta. Sababu ile Genk wanavyocheza na Liverpool. Kwanza namchangilia Samatta kwa sababu ni mtu ambaye ni Mtanzania mwenzangu afu namkubali.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, nikukumbushe tu kwamba haya ni mahojiano. Hapa niko Karume na hawa ni wanasoka na mashabiki mbalimbali wa timu za hapa Tanzania. Wapo Simba, wapo Yanga, wapo Azam, wapo Lipuli, wapo Mwadui, kuna Namungo, kuna Gwambina, wote tuko hapa kwa ajili tu ya kumwongelea Mtanzania mwenzetu Mbwana Ally Samatta.
Samatta ni mchezaji ambaye kwamba kuanzia alivyoanza kucheza mpira ameonekana ni mtu ambaye kwamba mwenye nidhamu ya mpira. Mpira unahitaji nidhamu ili kufika hatua nyingine, natakiwa uwe na nidhamu. Kumekuwa na tabia ya wachezaji wetu kwamba wanamalizia soka lao wanapofika Simba na Yanga, lakini tunaangalia kabisa Mbwana Samatta kutoka alikotoka mpaka alipofika Simba alikuwa anaonekana kabisa ni mtu ambaye kwamba anahitaji kutoka Simba kwenda sehemu nyingine. Alipofika TP Mazembe akacheza kwa juhudi, kwa nidhamu ya hali ya juu ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye kwamba anahitaji kutoka TP Mazembe kwenda sehemu nyingine. Hali kadhalika alipofika Genk, kwamba napo alikuwa anaendeleza kitu kile kile. Mpira una masharti yake. Ni lazima kwanza uwe na nidhamu nje ya uwanja na ndani ya uwanja, sambamba na juhudi. Inatakiwa uwe unaendea miko yote ya mpira. Kwa Mbwana Samatta, kile ambacho kwamba alichokionyesha kutoka Simba kwenda TP Mazembe, kutoka TP Mazembe kwenda Genk, kutoka Genk leo tunamzungumzia Mbwana Samatta ambayo yuko Aston Villa. Naamini kwa juhudi zake Mbwana Samatta alizonazo na kufuata miko ya mpira, anaweza akatoka TP pale Aston Villa akafika klabu kubwa zaidi ya Aston Villa, na hii inakuwa ni mafanikio makubwa kabisa, itakuwa ni mafanikio makubwa kabisa kwa nchi kama Tanzania. Mimi naamini kama ataendeleza kile kile ambacho alichotoka nacho nyuma, Mbwana Samatta sio kucheza Aston Villa misimu miwili au misimu mitatu. Naamini kabla ya misimu mitatu ambayo amesaini sijui minne, nafikiri hawezi kumaliza misimu minne kabla hatujasikia yuko Arsenal, yuko Manchester United na yuko timu zingine kubwa, hata kama sio za Uingereza, lakini kuna timu zingine kubwa ambazo kwamba Mbwana Samatta anaweza akafiti kucheza endapo ataendelea kile ambacho alichotoka nacho Genk.
Ni mchezaji ambaye kwa sisi kama Watanzania hatujawahi kumpata mchezaji wa namna ile. Sasa kwa support tunayopata mimi tunayompa Samatta bado ni ndogo zaidi, mimi kama mimi ninavyoona. Ingetakiwa mtu kama yule kwanza tungemjengea hata sanamu yake. Mtu kama Mbwana Samatta tumpe hadhi kubwa, kwa sababu tumepata mtu ambaye tuseme ni balozi. Kwanza Tanzania kama Tanzania tayari kashaitangaza. Kwa kule Uingereza Aston Villa wataanza kupekua, wanapoangalia pale Tanzania ni nchi gani, wanaanza kuijulia Tanzania ni nchi ya namna gani na vivutio vya aina gani.
Sasa hivi tunaambiwa karibu sana.
Kwa nchi kama nchi hiyo tayari tunanufaika, kwa sababu yule atakapozidi kufanya vizuri, kwa sababu hajawahi kutuangusha kote alikopita Samatta, naamini hata Aston Villa aweza akatuangusha Samagoli, anaenda kufanya vizuri. Sasa anapozidi kufanya vizuri, hichi kama nchi kwa vipaji vilivyobakia vidogo vidogo, watu kama wanavyoibuka kama wakina tuseme Kelvin John, watu kama wale watazidi kuonekana, kwa sababu wale watakuja. Akifanya vizuri, hebu ngoja tuangalie, tuende tukaangalie nchi Tanzania, kwa sababu kuna balozi wao huyu, watazidi kuja Tanzania, watazidi kupata vipaji vingine ambavyo Samatta kama Samatta kawafungulia njia, tuseme ni role model kwa Tanzania.
Hiyo inaweza ikawa ni njia, lakini kwangu mimi nisingependa iwe hivyo, kwa sababu kwa Samatta ametupa elimu. Yaani kiufupi Samatta ni shule sasa hivi. Yaani mimi sifikiri leo hii kwamba Msuva atoke kule alikokuwepo aende moja kwa moja Aston Villa. Sifikiri hivyo na sitaki iwe hivyo, kwa sababu anaweza akaenda akatutia aibu. Nataka apitie kama alivyopitia nani? Samatta. Atoke kwenye klabu ile aende kwenye klabu ambayo kidogo akaonyeshe uwezo. Kwa sababu Samatta nikisema shule, tumeona alichokifanya. Ametokea msingi, akaenda sekondari, akaenda six, akaenda chuo. Sawa. Kwa hiyo na sisi tujifunze. Ni somo kubwa sana. Watu wanafikiria tu ni swala la mpira, hata kwenye maisha. Yaani Samatta nikatuonyesha kitu kwenye maisha kwamba unachokipata kidogo basi kiheshimu, kizingatie, fanya weka juhudi zako, kiongeze, nenda. Mimi Samatta kwanza kwa Uingereza pale, ukimtoa Mane, Sawa na Salah. Ehe, sio Liverpool, mimi ni Manchester. Yaani ukimtoa Mane na Salah. Ehe, nazungumzia, yaani namzungumzia Afrika. Baadaye unamweka Samatta. Na ukija pale kwa Manchester, kwenye timu yangu Manchester, sijaona striker kama Samatta. Rekodi yake huwezi kumfananisha na Wanyama, huwezi kumfananisha na ule nani Mariga. Kwa sababu kwa njia alizopitia bado huwezi kuwafananisha na wale wa Kenya. Bado Samatta yuko juu. Yaani wala hata kama ingetoka moja kwa moja ingeenda kuchezea Barcelona, bado kwa rekodi ambayo Samatta amepitia na shule ambayo kwa sisi kama Watanzania bado huwezi kuwafananisha na wale wachezaji.
Leo tuna furaha sana kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta aka Samba Boy, baba lao. Hakuna kama Samatta ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Samatta oye! Oye! Lakini ndugu nani mtangazaji, katika safari yoyote haikosi misukosuko. Safari sio kwa na vikwazo, basi hiyo sio safari. Sisi wa Tanzania tulikuwa tukisema Samatta bwana akija Tanzania, Samatta achezi kwa ajili ya nini ya Utanzania. Lakini Samatta kwanza tumpe big up. Aliweza kuchukua maoni ya Watanzania akaanza kuyafanyia kazi na kusema ni kweli kama Watanzania wana haki ya kusema hivyo kwa sababu timu yao ilikuwa iperform na mimi katika timu yangu ya Genk nafanyaje? Na perform. Lakini leo Samatta anatuonyesha kwamba Samatta kufanya kwake vizuri ni mchango wake 70%, lakini tunatakiwa tumwangalie Samatta akiwa Genk anazungurukwa na kina nani? Je, wale watu wanaomzunguruka Genk atakwenda kuwapata Aston Villa? Kama kweli wale watu watawapata Aston Villa, na lengo la Samatta ni kuionyesha nchi yetu na kujionyesha yeye mwenyewe, Samatta anaweza akaja kuwa mfungaji bora ndani ya ligi ya Uingereza, kwa sababu mfungaji bora wa ligi ya Uingereza hawezi kutegemewa kwamba lazima atoke Manchester au atoke Liverpool wala atoke wapi. Tulimuona Vardy. Vardy ametoka Leicester. Leicester ambayo ilikuwa iko chini ya majibu ya nani, lakini juhudi za Vardy tukaziona. Tunaona Vardy amepata mpinzani. Staili ya Vardy na staili ya Samatta are the same. Kwa hiyo tunaweza tukasema Samatta ni gift from the God. Yaani ile ni zawadi kabisa kutoka kwa Mungu kwa ajili ya nini? Ya Watanzania. Samatta oye.
Una jambo gani la kumshauri sasa Samatta akiwa pale ndani ya England?
Kwanza mimi kama mashabiki wa Samatta sasa hivi sio Manchester tena, shabiki wa Samatta na ni Mtanzania wani, naweza nikamshauri bwana Samatta kwamba Samatta sisi ametuwekea malengo. Samatta sisi kwake yeye amekuwa balozi wetu na anatuonyesha kabisa katika chini ya jua lengo lako ukiliweka lazima lifanikiwe. Kwa hiyo Samatta tunachotakiwa ile ndoto yake ya kwamba yeye akacheze Manchester amepata sababu, kwa sababu watu wanakuambia ukikaa na mwenye kunuka nani waridi basi na wewe utakuwa nini na uwaridi. Kwa hiyo ameshafika pale, anachotakiwa Samatta aonyeshe kiwango, asibweteke. Yale alikuwa akiyafanya Genk afanye mara mbili zaidi, ajue nyuma tupo sisi kwa ajili yake, tunamsupport. Na ningependelea serikali haswa BAKITA, ili nani Baraza la Kiswahili Tanzania. Leo karibu Tanzania inazungumzwa ndani ya Aston Villa, ndani ya Uingereza zaidi ya miaka 40 mpaka 30 na kujawahi kutokea Kiswahili kuspread kuenea katika nchi ya Uingereza. Lakini kwa ajili ya Samatta tunaona Samatta anaweza kufanikisha swala hilo. Samatta anachotakiwa tufanye sisi, je, tunapata funzo gani kwa Samatta? Kwamba Samatta yeye mwenyewe lengo lake ni kucheza timu kubwa, lakini alishaona kuenda timu kubwa direct imefanyaje, imeshindikana. Kwa Watanzania wengi wanaotaka kuchezea Simba na Yanga wapo, lakini wao wanataka wakija lazima waende wapi? Simba Yanga. Angalia Samatta anaenda Aston Villa, chini ambayo kiwango cha Samatta na Aston Villa jamani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Samatta Genk imefika UEFA, kwamba Samatta amewahi kucheza UEFA, lakini Aston Villa naona katika miaka 30 mpaka 20 haijawahi kufika wapi? UEFA, lakini ameamua kwenda kule ili akaionyeshe ile cheche yake afike zile timu zinazozitaka. Kwa hiyo basi kwa hao wachezaji wa timu za chini wenye malengo ya kuja Simba na Yanga, kwanza waje huku katika timu za chini. Toka nenda Ndanda akacheze. Ukiwasha ukiwa Ndanda moja kwa moja Simba Yanga watakuona. Leo tunawaona hawa kina beki wa Simba wa Coast Mwamnyeto alichokionyesha kule Simba umemuona anataka kumchukua. Tumeona leo kina Shiva walivyokionyesha nani Lipuli, Simba inafanyaje na kuchukua. Sasa kwa kumtumia Samatta, kwanza miiko ya mpira ndiyo inayotakiwa. Samatta ametuonyesha miiko ya mpira kwamba mpira una miiko yake, ukipinda miiko yake huwezi kufika mafanikio. Tumewaona leo, haina aibu hii. Tunaye mtu kama Haruna Moshi Boban, ningekuwa ndo mtu wa kwanza kuitoa Tanzania. Amefika mpaka Sweden, lakini kwa nini? Alikuwa ana miiko ya mpira. Haruna karudi, tumewaona. Tumewaona kina Mrisho Ngassa wameona. Sasa hawa wawe ni somo kwamba waangalie Samatta. Sasa Tunarudi kwa Msuva, asome nini kwa Samatta? Kwanza amuulize Samatta miko ya mpira ni nini? Kwanza waheshimu watu, waheshimu mashabiki, heshimu timu iliyokuwa nayo, waheshimu waajiri wako, kwa sababu hao wakitaka kukuchafulia huwezi kufika. Leo Samatta angekuwa waheshimu waajiri wake, wangemuulia pale pale Simba tu. Wangekataa siende TP Mazembe, wakamwekea vikwazo, Samatta tungeishi naye hapa. Lakini hilo alilitambua. Kwa hiyo ni somo, waajiri wako ni lazima uwe na nidhamu nao. Sasa hili somo liende wapi? Hata kwa hao wanaokuwa sasa hivi wapende kumwangalia nani? Samatta. Na kwa upande wa pili tunaona kwamba hizi timu zetu ziwe na watu wa masoko, wasajili wachezaji kama hawa wenye tija. Leo unapomzungumzia Samatta kwa Tanzania ni kama unapomzungumzia Messi kwa Argentina, kwa sababu wa Argentina wote leo wako katika Barcelona, 90% itakuwa ni Barcelona. Kwa sababu ya nini? Messi anavyo represent Barcelona. Na sisi wa Tanzania leo wote hapa tuko kwa ajili ya Samatta.
Na huyo wanayemuimba hapo ni Mbwana Samatta ambaye jana amesajiliwa na klabu ya inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, Aston Villa. Hii ni sehemu tu ya furaha ya Watanzania kwa ujumla. Kikubwa kwamba nikwambie kakangu Mbwana Samatta, Watanzania wanakuamini na wanaimani sana na wewe, na wengi wamekuombea makubwa, wengine wakitamani siku moja ucheze Manchester United, Liverpool, Arsenal na timu zingine kubwa. Nikushukuru mtazamaji wa Jamvi Online TV, usiache kuendelea kutufuatilia.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.